Kati ya Kenya na nchi jirani baada ya wavuvi 22 kutoka Kenya kukamatwa na maafisa wa polisi kutoka Uganda siku chache tu baada ya maafisa kutoka nchi ya Tanzania kuteketeza vifaranga vya kuku zaidi ya 6,000 wa mfanyabiashara wa humu nchini. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Mzozo kuhusu umiliki wa kisiwa cha Migingo umekuwa chini ya mvutano mkali kati ya Kenya na Uganda, kila upande ukivutia upande wake. Na sasa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili huenda ukajenga nyufa mpya baada ya polisi kutoka Uganda kuwatia nguvuni wavuvi 22 kutoka Kenya kwa madai ya kuvua samaki eneo linalotajwa kuwa upande wa Uganda. Tukio ambalo limewatia mori viongozi wa upinzani.
Why do I continue to pay taxes in this country? Why should our people continue paying taxes when their taxes cannot shield them and protect them from people who come to terrorize them?
Lakini mkuu wa polisi Joseph Boinnet amepuuzilia mbali tetesi za wabunge hao, akisema kila mtu abebe msalaba wake.
If you go to Ugandan waters and break their law, they will arrest you. If you come to our side, break our law, we will arrest you. If you go to Tanzania, fall afoul of their law, they will arrest you. So when you get arrested in foreign waters for perhaps using illegal fishing gear, why scream?
Kwa majirani kule Tanzania, Rais John Pombe Magufuli ameharamisha wafugaji kupeleka mifugo wao malishoni kwenye himaya za nchi hiyo, licha ya kwamba jamii ya Wamaasai inayopakana huvuka mipaka kutafutia malisho mifugo wao. Haramisho hilo limeonekana kutia chumvi kwenye kidonda wiki moja tu baada ya wakuu wa serikali ya Magufuli kuteketeza vifaranga vya kuku zaidi ya 6,000 kwa madai kwamba huenda wakaeneza homa ya ndege nchini humo. Matukio ambayo yamevutia jicho na sikio la waziri wa masuala ya nje nchini Kenya, Amina Mohamed, anayesema ameandika barua rasmi kwa serikali ya Tanzania kulalamikia matukio hayo.
It was something that we agreed needed to be done to show our concern at what had taken place. It doesn't matter whether it is an act that is committed against us, will not change that. Like we say, governments come and go, but the people of our two nations will always be there. And two wrongs don't make a right.
Mzozo huu ukitishia kuleta uhasama kati ya Kenya na nchi jirani, serikali ya Kenya imesema itaafikia suluhu la kidiplomasia. Jeff Kirui, KTN News.